Nilibahatika kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mwaka 2000 mpaka 2010. Na nashukuru sana wananchi wa Zanzibar kuanzia jimbo langu la zamani lile la Raha Leo kwa kuniona kwamba nilikuwa ninafaa kwanza kuwa mwakilishi wao, na wakanitaka nigombee urais na wakaniunga mkono kwa wingi sana. Sasa baada ya kuwa rais nikaanza kujiandaa kutafuta sasa wasaidizi wangu katika maeneo mbalimbali, wizara mbalimbali. Nilikuwa natafuta wasaidizi ambao wangeweza kutusaidia katika kuendesha nchi yetu na kuipeleka mbele katika kupata mafanikio ya maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hivyo Mama Samia alikuwa ni mmoja katika mawaziri ndio vijana wakati ule, kwa kijana dogo, lakini nilipomwangalia nilimwona kwamba huyu ana uwezo mzuri na uwezo mkubwa wa kuweza kutusaidia na kuisaidia nchi pia. Na ndio maana nilikaa naye kwa kipindi cha miaka yote 10. Kipindi cha miaka 5 ya kwanza nilimpa wizara ya wanawake na watoto, alifanya kazi vizuri pale. Na kipindi cha pili nikampa wizara ya biashara, viwanda na masoko, wizara ambayo mimi nilipokuwa mara ya kwanza mwakilishi niliwahi kuitumikia wizara hiyo kwa miaka 5 pia. Sasa niligundua kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi pale, lakini yeye nilimuona kwamba ana uwezo wa kuzikabili na kuzitatua changamoto zile. Na kwa kusema kweli, hajanivunja moyo hata siku moja. Alijitahidi, alifanya kazi kwa bidii na mwisho wa uwezo wake.
Historia inaonyesha kuwa wakati wa uongozi wako Zanzibar ulisaidia kulipatia ufumbuzi swala la mgogoro wa kisiasa hususan wakati na baada ya uchaguzi kwa kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa ambayo hii iliwajumuisha pia wapinzani. Kwa mtazamo wako, mfumo huu umesaidia vipi utulivu wa siasa za Zanzibar?
Katika nchi ndogo kama hivi, wananchi huwa tunaingiliana sana na tunajuana sana. Kwa hivyo tumejenga ukaribu sana wa kujuana. Unajua mfumo wa vyama vingi ulipoingia katika nchi yetu, sio wananchi wengi waliofahamu, na vyama vilivyo vya siasa vilivyokuja baada ya kuruhusiwa mfumo wa vyama vingi na viongozi wao pia walikuwa hawajafahamu hasa madhumuni ya mfumo wa vyama vingi. Sasa kwa bahati mbaya, katika kutekeleza hayo kuliingia kidogo, naweza kusema element ya chuki, ugomvi, uadui, jambo hilo ambalo katika vyama vingi, mfumo wa vyama vingi halipo kabisa wala halikubaliki. Hii ilikuwa bahati mbaya sana. Sasa tunafanya nini? Swala la kujiuliza. Watu ndo wale wale, jamaa sisi ndo hawa sisi. Ndio tukaja na mawazo hili kwa sababu jamani, tutakwenda hivi mpaka lini? Tugombane kwa sababu eti tunatofautiana mawazo ya kisiasa. Unajua ideology is peaceful, history ndio violent. Kwa hivyo mimi sioni sababu kwa nini mimi na wewe, wewe una mtizamo mmoja, mimi na mtizamo wa pili wa kisiasa, tukagombana. Ndio tukaja na wazo hili la kusema jamani, sisi watu wamoja, ni vizuri sasa tuunganike, kwani tukishirikiana tukifanya kazi kwa pamoja tatizo litakuwa ni nini? Basi tukafika pahala tukashirikiana, na sasa hivi alhamdulillah nchi imetulizana, tunaheshimiana, tunaishi kwa pamoja kabisa na tunaendelea vizuri. Isipokuwa jambo moja tu ambalo linahitajika kufanyika ni kwamba tusichoke, viongozi wasichoke kuhimiza mfumo huu, kwa sababu binadamu tuna tabia ya kusahau sahau haraka, na watizame faida zake katika nchi yetu.
Ni awamu mbili za Serikali ya Mapinduzi zimepita tangu ustaafu rais wa Zanzibar. Unauonaje uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutekeleza yale uliotamani kuyatekeleza ukiwa madarakani na hata baada ya kutoka?
Chama cha Mapinduzi na kama vyama vingine vyote kina wanachama, kina wapenzi na wachama, na kuna wapenzi wengine, wapenzi wa ile sera tu, wanaona sera hii nzuri itanipa faida mimi. Kwa hivyo ikaingia madarakani kwa mujibu wa sera hii. Sasa ameanza vizuri kuangalia namna gani ya nchi alipokabidhiwa, na najua amekuwa akisikitika kwa njia moja au nyingine kwamba kuna maeneo fulani fulani mambo hayakuwa vizuri kama alivyotegemea au kama tulivyotegemea, lakini hizi ndio challenges za uongozi, na alivyoanza ameanza vizuri, na sisi tuna matumaini makubwa sana juu yake kwamba ataweza kufanikisha yale malengo yetu kwa mujibu wa ile miadi yetu ya nani hii ya chama chetu.
Hebu tuondoke katika maisha haya ya uongozi wa umma, tuangalie masuala ya kifamilia. Mwanasheria Fatma Karume ambaye ni binti yako, mara kadhaa hapo nyuma amekuwa katika msuguano na serikali akitekeleza majukumu yake. Hali hii unaichukuliaje kama rais mstaafu na pia mzazi?
Na unajua mimi sie Fatma Karume. Fatma Karume ni mwanangu, wala siwezi kumkataa kwa si mwanangu, ni mwanangu mzazi, tena mtoto wangu wa mwanzo kabisa. Sasa mimi nadhani siko katika nafasi nzuri ya kukomenti chochote kinachomhusu yeye.
Kuna madai kwamba familia yako imejimilikisha maeneo makubwa ya ardhi na majengo hapo Zanzibar. Tetesi hizi zina ukweli kiasi gani?
Hakuna hata jengo moja la Zanzibar ambalo familia yangu inamiliki mimi, zaidi ya majengo ambayo tumejenga wenyewe na vijana wangu wamejenga wenyewe basi. Wala hatuna haja majengo sisi ya serikali. Na ingekuwa tuna haja majengo, mbona tungekuwa nayo mengi toka marehemu mkubwa. Lakini marehemu mzee wetu sisi alikuwa anatuambia kwamba hapana, mkitaka kujenga msichukue jengo lililojengwa na mtu mwingine, jengeni lenu wenyewe. Kwa hivyo familia yangu mimi haina majengo. Ikija swala la ardhi ya kujenga, basi vijana wanatafuta maisha, wananunua ardhi kwa wananchi kule, wanajenga wenyewe, wanaimarisha, wanaweka vitega uchumi. Na hilo si wanangu tu, watoto wenzangu pia wako huko huko. Sasa kama ndivyo mwenyewe, basi mtaona wanangu tu ya Rabbi.